Huu mwezi wa pili, wa tatu nafanyia uchunguzi. Sasa nikagundua kama hamna nani, haina haja ya kwanza kutesa watu watoke saa 9 wakati wana muda, wacha watu watoke saa 8. Unaelewana? Na leo kikao ni dakika 10 tu na tano, takiwa tuanze 10 na kwa sio 10 itakuwa eh? Tunaanza saa 8 maana takiwa tuanze saa 7, saa 7 sio dakika 50. Na jioni dakika saa 10 na dakika 50. Tupote kufungua tunatakiwa tufungue saa 2 na dakika saa 1 dakika 50. Ngoja kwa kabla sijaenda huko kwenye sales. Umeona? Hizi ratiba mzizingatie. Jana mmetoka saa ngapi? Saa 11 dakika 35. Si ndio? Sasa mlikuwa mnafanya nini?
Kikao.
Kikao. Kikao gani mnatumia muda wote?
Ambayo hizo dakika 10 tukiweka dakika 10 kawa kwa mfano labda Jumamosi labda tungeongeza dakika.
Hapana. Unajua kwa nini?
Mm.
Unaosha. Uje na chupa kabisa. Usiende tena unaporudi uje na chupa au kandoo. Wengine wakitaka kwenda na kandoo, uje na kandoo bwana. Uje sio kaja nayo kweli. Issue ipo hivi.
Mm.
Mimi sioni sababu kikao kinaanza saa 2 na dakika 10 asubuhi mpaka saa 2:30. Kikao nisema kikao kinafanyika asubuhi. Shida ni nini asubuhi?
Saa 2 dakika
Saa 2 na dakika 10 mpaka saa 2 dakika 20. Kwa sababu kuanzia saa 1 dakika
lakini mpaka saa 2:30. Hapo umeandika saa 2:30.
na dakika 30 ndio, dakika 30 mpaka 30.
Kuanzia dakika 10. Ah, dakika 20.
Kwa sababu nyinyi usafi mnaanza saa 1 na dakika 50 mpaka saa 2 na dakika 10.
Ah, sawa.
Dakika 10 mnaanza kikao mpaka dakika 30, dakika 20. Kwa sababu focus kubwa nini tunaenda kufanya. Tupo, hilo ndio la kwanza. Plani yako ikoje? Route yako ikoje? Unategemea nini, expectation? Kwisha. Alafu sasa mko watu wangapi? Mko watu wachache, sio 6, sio 7. Yaani ukimuuliza yule mtu hata shida inayotokea sasa. Yaani mtu anakuja hajajipanga kwamba anaenda kujibu nini. Unamuuliza hajui. Sasa mtu kama mjinga, yaani yeye hajui anaenda yaani maana yake ni kwamba huyo unajua kwamba hakujiandaa kwenda kazini. Sasa kama mtu umejiandaa kwenda kazini lazima unajibu kwamba leo nitafanya nini. Si ndio? Na kosa lingine mate mnachelewa. Kwa mfano leo umechelewa, umekuja saa 2 na dakika ngapi? Dakika 1. Sasa wewe kikao nani usafi wewe fikiri unaanza saa ngapi? Kwa sababu usafi unaanza saa 2 na nani saa 1 dakika 50 mpaka saa 2 na dakika 10, dakika 20 usafi. Sasa wewe umekuja saa 1, usafi unafanya dakika ngapi? Dakika 10, automatically mtaacha kikao. Si ndio maana yake? Yaani makosa ya kwanza yapo kwa kweli. Wewe unachelewa. Lucy siku zote huwa anafika hapa saa 1 dakika 30, amezidi sana saa 1 dakika 40. Siku zote. Na akifika tu lazima nipigie simu. Nimehesabia matenki yako kiasi fulani, nondo ziko kiasi fulani, kuna askari, nimemwona askari mtu fulani. Kama kuna ofisa amefika bado nimemwona hapa Marwa, namsikiaga Marwa tu kwamba Marwa namuona hapa, Nasibu, yani Marwa, Nasibu, Mlinzi ndio hao. Ndio hao mimi nawasikiaga kwa Lucy. Ni siku moja tu niambia sasa nimemwona Mate hapa nyumbani, nikamwambia utakuwa umechanganya ofisi, niambia utakuwa umechanganya, sio Mate. Itakuwa ni msimu wa Mate. Umeona? Lakini siku zote wanaopatikana kuna Marwa, Nasibu, Mlinzi. Hao ndio Lucy anaoingia. Sasa hii mimi sielewi Mate. Yaani wewe uko hapa unachelewa.
Sababu ni nini?
Basi nitakuwa nafika saa 1 dakika hiyo 50.
Sasa shida mimi sielewi shida. Unajua issue iko hivi. Mimi najua nilikupa funguo wewe kwa sababu wewe unajua wewe ndio unawahi zaidi. Kwamba wahi zaidi. Yaani Lucy toka amepewa funguo on time. Kipindi umeenda likizo Marwa. Yaani on time walikuwa wanafika na Lucy yani. Yaani wanafungua kwa wakati, wanafunga kwa wakati. Yaani iko hivi, kazi sio vita na wala sio mateso. Yaani observe muda wa kuanza watu kazi na muda wa kufunga watu kazi. Ni bora mtu aingie asubuhi zaidi la awahi kutoka muda wake unaostahili kutoka. Kwa nini? Nitakupa mfano mmoja. Marwa anatoka saa 11:35. Sasa yeye itakuja kufika Segerea, utakuta anafika kule saa 4 usiku. Automatically asubuhi tena ili kusudi aweze kuwahi afike saa 2, lazima atoke pale saa 11:30. Kwa hiyo amefika saa 4, sasa huyu ale ya nani? Alafu sasa kwenye daladala, kama unajua daladala staili zake. Yaani timing, kwa mfano kama unapanda daladala pale kama inapendaga saa 12 asubuhi. Ukachelewa tu ukafika saa 12 dakika 10. Tayari hapo utakuja kufika kwa saa 4. Yaani inaenda na timing. Waliopanda daladala wanajua. Sababu nishapanda sana daladala. Time, yaani ukikosea tu ule muda ule chap. Unakuta zote zimefunga. Unakuta school basi nazo ziko barabarani. Yaani vurugu mechi. Sasa na vile vile kwenye kutoka, ukifika time, mimi kwa sababu wanaangaliaga hapa. Nikitoka on time nafika mapema. Nikichelewa dakika 5 tu au 10, yaani nitachelewa zaidi. Sasa ni bora nichelewe sasa nifike niondoke. Ndio maana wakati mwingine nikionaga nimechelewa, naamua kuchelewesha nitoke hapa hata saa 12. Kwa sababu najua saa hizi hapa tumechelewa, kwa hiyo tayari zile kiki za pale zimeshatoweka, naanza zile zingine za kukimbizana. Kwa hiyo hii hapa hii mimi nafikiri sijirudie ya kuchelewa kutoka. 11 mechi on time watu watoke. Saa 1:50 watu wafike. Mlango umeshuka, afu watu wanaanza kufanya usafi. Halo? Shilingi ngapi? 38,000.